Upande wangu, mbali ya jitihada nilizozichukua za kuachia mifumo na vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria mwenendo wenu kujipatia huduma za maisha, lakini vile vile na kuachieni rasilimali kubwa sana, nayo ni amani, umoja, utulivu na mshikamano. Ili zawadi hii nayo inakuachieni iwe ya kudumu, muidumishe, muing'arishe, na kazi hiyo tuifanye sote pamoja, pamoja na mimi. Zawadi hii ya amani na utulivu itatufikisha mbali sana, si leo tu, pamoja na vizazi vijavyo.
Dr. Shein ameyasema hayo katika viwanja vya Mao Zedong jijini Zanzibar katika hotuba yake ya kuwaaga wananchi wa mikoa mitano ya Zanzibar pamoja na kuzindua dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Rais Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba bila ya kutetereka imefanya mambo mengi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Wapo walikuwa wakitubeza sisi awamu ya saba, bah, wataweza wapi? Yule naye ataweza? Yalisemwa hayo na nyewe wenzangu mnajua. Mimi nilinyamaza, sikujibu wala sikuwa na nia ya kuwajibu. Na nikasema nangojea siku kama ya leo niwaulize tu, wameiona Zanzibar ilipo leo? Simanzi ni sehemu ya mwanadamu, lakini hamna haja kuwa na simanzi wala kuwa na majonzi, kwani tutaendelea kwa pamoja na kuendeleza umoja wetu na mshikamano wetu.
Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 imetengenezwa kwa utaalamu wa hali ya juu.
Mimi nimefarijika sana baada ya kufanikiwa kutekeleza dira hii sisi wenyewe, lakini tumepata uwezo mkubwa wa kufanya mambo sisi wenyewe mengi sana. Tuna wataalamu wa kutosha, sio mipango tu basi, tuna mabingwa wa fani mbalimbali.
Ameongeza kuwa katika awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepata mafanikio mengi kupitia utekelezaji wa dira ya 2020.
Miaka 20 iliyopita ndio mtaona namna gani dira hii imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa. CCM oye!
Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein akawahimiza wananchi kwa kila aliyetimiza masharti yaliyowekwa na tume kujitokeza siku ya tarehe 28 Oktoba 2020.
Kila aliyetimiza masharti yaliyowekwa na tume zetu mbili za uchaguzi, mnalazimika na mnapaswa mjitokeze kwa wingi siku hiyo tarehe 28 mwezi huu kwenda kupiga kura ili msipoteze haki yenu hii ya kidemokrasi. Ni haki na ni wajibu muhimu sana wakachagua viongozi wetu kuiongoza nchi yetu.
Naye Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa ameeleza kuwa dira hiyo ni ya watu wote.
Hii sio dira ya maendeleo tu, bali ni dira ya wananchi ya maendeleo ya mwaka 2050 ambayo itakuwa ndiyo mwongozo wetu, muono wetu na ustawi wetu miaka 30 ijayo.
Mapema katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Mwita Mgeni akatoa historia ya kuundwa dira nchini.
Mpango wa kwanza wa maendeleo ulianzishwa mwaka 1966 kwa msaada wa serikali ya Ujerumani Mashariki kwa wakati huo. Utayarishaji wa dira mpya ya maendeleo ya mwaka 2050 ilifanywa sambamba na tathmini ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2020 pamoja na zoezi la kuangalia kwa undani mwelekeo wa baadaye wa Zanzibar.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Hemed Suleiman akasoma hotuba kwa niaba ya wananchi wa mikoa mitano ya Zanzibar.
Hali hii ya amani na utulivu imetokana na uongozi wako imara, hekima na busara. Zanzibar imeendelea kuwa ni sehemu ya amani na kupelekea wageni kutoka nchi nyingi kufika kwa shughuli za kitalii na uwekezaji.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalumu za SMZ Haji Omar Kheri akazitaja zawadi alizotunukiwa Rais Dr. Shein pamoja na Mama Mwanamwema Shein kutoka mikoa yote mitano ya Zanzibar.
Kasha kubwa, asali lita 10, masahafu 25.
Dira ya maendeleo ya Zanzibar mwaka 2050 nimeizindua rasmi.
Nikiripoti Mimi ni Omar Ahmed Mcheju.